Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba tuko vizuri. Kuna jambo moja ambalo mimi na wewe tusipokaa chini hapa na kulijadili kwa kina, linaweza lisijenge taswira ama watu wanaweza wasielewe vizuri. Kuna mchezaji mmoja yupo ndani ya kikosi cha Azam FC. Huyu si mwingine bali anaitwa Feisal Salum Toto Abdullah. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii, utakuwa unakubaliana na mimi kwamba huyu ni mchezaji ambaye hapa katikati amepostiwa sana katika kurasa za mitandao ya kijamii na baadhi ya watu wakaanza kuzungumza, unajua Yanga wanamhitaji. Yanga wanamhitaji? Yanga hawa? He? Yanga wamtake yeye? Kumbe nipo kwenye kipindi. So inasemekana kwamba Yanga wanamtaka Feisal Salum Toto Abdullah. So nikaona tukae hapa kidogo tujadili uwezekano wa huyu mchezaji kurudi ndani ya kikosi cha Young Africans mpaka sasa ukoje. Lakini tangu amejiunga na kikosi cha Azam FC ni kwa namna gani amebadilika na ni kwa kiasi gani amefanikiwa kwenye kupiga hatua kisoka. Akiwa ndani ya kikosi cha Young Africans kilikuwa ni kikosi ambacho ana uhakika wa kuweza kuwa mchezaji ambaye anacheza kwenye timu yenye uhakika kushindania makombe makubwa. Kwa mfano kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho barani Afrika, hata kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini hakuwa sehemu ambayo inamwezesha yeye kutengeneza fedha nzuri. Ndio maana akaanza kutengeneza ule mchakato wa yeye kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans na kuelekea ndani ya kikosi cha Azam FC. Mchakato ambao uliacha madonda mazito kwa kikosi cha Young Africans, mchakato ambao ulisababisha wafike kwenye kamati za maadili za bodi za TFF, wakihitaji kujadili kidogo juu ya mkataba wake na uwezekano wake wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Young Africans wao walikuwa wanasema kwamba bado wana mkataba naye na Feisal hawezi kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Young Africans mpaka pale ambapo mkataba wake utakapomalizika. Nje hapo fedha ambayo wao wanataka ndiyo ambayo ilipwe ili mchezaji aweze kuondoka. Feisal akasema hapana, mimi kwenye mkataba wangu nikichungulia nina hakika ya kuwalipa sign on fee pamoja na mshahara wa miezi mitatu, kisha mniruhusu niondoke zangu. Mgogoro ukawa ni mkubwa sana, lakini mgogoro ulimalizwa mara baada ya Young Africans kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kufungwa na MC Alger. Wakaitwa kwenye chakula cha jioni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, na hapo akawaambia kama alizanani na yule mtoto si jambo zuri kwa timu kama ya Young Africans kuwa na mgogoro mkubwa sana na Feisal. And that is Feisal akatoa nane kosi ya Azam FC na mkataba wake ukawa ni kuanzia mwaka 2023 hadi mwaka 2026. Kwa akili haraka haraka ukianza kuhesabu kutoka mwaka 2023 mpaka hii leo ni kama juzi, but in reality no, muda unaenda, dakika hazihesabi, dakika zinaendelea kuhesabu kila dakika, na mpaka sasa anavyozungumza nanyi huyu jamaa amesalia na miezi kadhaa tu ama mwaka tunaweza sema kwenye mkataba wake. Maana yake kuna baadhi ya vilabu kadha wa kadha vimekuwa vikianza kugonga hodi. Msimu wake wa kwanza ndani ya kikosi cha Azam FC ulikuwa ni msimu bora sana kwa sababu alifikisha namba ambazo hajawahi kuzifikisha akiwa Young Africans, kufunga zaidi ya mabao 20 katika msimu mmoja, lakini pia kuwa na assist kadhaa kwake yeye alikuwa ni mafanikio makubwa. So alipiga hatua kama yeye mwenyewe personal, lakini kitimu alirudi nyuma kwa sababu Young Africans aliendelea kubeba trophy. Hiyo ikawa ni taarifa tofauti na namna ambavyo ilivyokuwa ndani ya kikosi cha Azam FC. So Young Africans wakabeba trophy, lakini yeye akaendelea kuwa mchezaji ambaye anatajwa sana mpaka Young Africans wakawa wanatamani warejelee tena kwake, huku vilabu vingi kutoka barani Afrika kama Afrika Kusini pamoja na Morocco wakawa wanahitaji kwa kiasi kikubwa sana kupata saini ya mchezaji Feisal Salum Toto Abdullah. Msimu umeanza, Azam FC wamebadilisha style of playing kwa sababu mchezaji huyu sasa sio mchezaji ambaye anafunga bali ni mchezaji ambaye anatengeneza sana nafasi. Nilikuwa najaribu kuangalia data zake hapa. Jamaa amecheza michezo 26, dakika 2262, amepata yellow card 5, amekosa penalti 1. Jamaa amefunga mabao 4 na kutoa assist 13. Maana yake ninavyozungumza nanyi mpaka hivi sasa, my friend ameweza kuhusika kwenye mabao 17 mpaka hivi sasa kwenye michezo 26 aliyocheza. Ni kiwango cha hali ya juu sana. Ameendelea kumaintain kuwa na kiwango kizuri na kuonesha matokeo mazuri kila mechi ambayo anacheza. Hiki ni kitu ambacho kinafurahisha sana na kinahitaji kupewa kongole kwa sababu tunafurahi ukiona mchezaji anaendelea kuboreka kila siku. Sasa mara baada ya hayo yote kufanyika na kuonekana Feisal anafanya haya yote, baadhi ya timu zimeanza kuhitaji kumrejesha nyumbani. Miongoni mwa hizo timu ambazo zimezungumza ukweli kwamba tetesi zinazungumza huku chini chini kwamba wanahitaji kumrejesha Feisal ni pamoja na Young Africans. Kwa nini Young Africans wanahitaji kumrejesha Feisal? Kwa sababu huu ni msimu ambao Young Africans watapoteza wachezaji wawili ambao wanawategemea eneo la katikati. Bado ni tetesi, lakini mmoja ni Stephen Ki Aziz ambaye kuna kila sababu ambazo zinaonyesha wazi wazi kwamba mwisho wa msimu huu yeye anahitaji kuondoka. Na Aziz Ki nitakuja nimuelezee kwenye content nyingine zinazofuata, zinaeleza kwamba jamaa anataka kwenda kucheza michuano ya kombe la dunia la vilabu ambao kwa mara ya kwanza inachezwa kama tournament mwaka pale Marekani. Na timu kutoka barani Afrika ambayo ina uhakika kucheza hiyo michuano ni pamoja na Wydad Casablanca. Wao wana uhakika kwenda kule. Na Rulani Mokwena, kocha kikosi cha Wydad Casablanca, alionyesha taswira ya dhati ya kumhitaji Stephen Aziz pamoja na Clement Walid Mzize. Wakati ambapo kama utakumbuka mwezi wa pili mwishoni, meneja wa Stephen Aziz alifanya safari kwenda mpaka Morocco na tuliona picha zao akionyesha kufurahi kile kikao, na tukasema kati ya wachezaji walioko hapa Tanzania wapo ambao wataenda pale Morocco na wataenda kukipiga kikosi cha Wydad. Na Aziz Ki mkataba wako unaisha msimu huu, unaisha mwaka ujao, na Young Africans kama wanahitaji kufanya biashara ni msimu huu. Young Africans wako willing kumwachia Stephen Aziz. Nitaeleza kwenye content inayofuata. Kwanza hii tunamalizana na Feisal Salum Toto Abdullah. Wakati huo tukimzungumzia Aziz Ki, yuko Chama Clatous ambaye hataongezewa mkataba mwingine wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans, maana yake vyovyote vile itakavyokuwa na yeye itabidi aondoke ndani ya kikosi. So Young Africans atabaki na kiungo mshambuliaji mmoja tu wa kutegemea, naye si mwingine bali ni Pacome Zouzoua. Na Young Africans wamezoea kuoperate wakiwa na viungo wawili wa ushambuliaji. Wanahitaji Pacome pamoja na Aziz Ki waungane kwa pamoja pale eneo la katikati na kuyafanya mambo. So hiyo ndio sababu kubwa ambayo inasababisha Young Africans watamani kupata saini ya Stephen Aziz. Na Young Africans wametoa ahadi nzito. Miongoni mwa hiyo ahadi ni kumjengea bungalow, bonge moja la jumba pale Dodoma. Ijapokuwa haijawekwa wazi itajengwa wapi. Lakini kuna tashwishwi ama kuna kizingiti, na kizingiti kikubwa ni mama yake Feisal ambaye hayuko tayari kumwona mtoto wake anarejea ndani ya kikosi cha Young Africans. Hii dili itafanikiwa ama la? Nimekudokeza kidogo na naendelea kulifuatilia kwa kina. Cha msingi ni kuhakikisha kwamba unasubscribe channel yangu na unakaa karibu nami, nitakuwa nakufahamisha kile kinachoendelea at the time. Asante and bye bye.